Leo jana nilikuwa namsikiliza Kibu Denis anafanya interview, nimemuona anavyojisifu na anavyojitapa na anavyosema kwamba aliwakanda na ina nafasi kubwa ya kuwakanda tena. Nikaitafuta kile kiklipu kile nikawatumia watu kina Mwanyeto, kina Dickson, kina Baka, kaambia haya shughuli. Nasikia mtu anatamba huyo. Sio rahisi hivyo. Sio rahisi hivyo, asichukulie rahisi. Kifluke mechi moja ukasema una kwanza kuna maneno mchezaji. Haya nitakuwa seme wasemaji kina Privadinho, sijui kina Mediali, mchezaji. Kuna mechi inakuja unaenda kusema maneno kama yale. Huwezi kusema maneno kama yale. Ni dharau kwa wachezaji wenzio. Basi tukutane Jumapili. Kama yeye ile kauli, kusema kweli, I'm very disappointed kusikia kauli ile inatoka kwa kwanza mimi sikujua kama kumbe ni binadamu wa aina ile. Dabi haina mahusiano hata kidogo na tuzo. Tuzo ni kitu kingine kabisa. Wala Yanga hatuendi kwenye hiyo mechi tukiamini tutashinda kwa sababu tumetajwa katika top 5, top 5, top 10 clubs of Africa. Siamini. Dabi mwelekeo wake hauingiliani na masuala ya tuzo zenu. Ndio maana wakati fulani timu bora kwenye dabi inapoteza kwa timu ambayo haipewi nafasi. Dabi ni kitu kingine, ni mechi nyingine. Ndio maana hata ni yenyewe dabi. Kwa hiyo sio mechi ambayo unaweza ukagaranti ushindi. Kishabiki, mimi nasema Yanga anaenda kushinda, lakini kiuhalisia tusubiri dakika 90. Leo jana nilikuwa namsikiliza Kibu Denis anafanya interview nadhani na Azam usiku, si ni marudio, lakini nilibahatika baada ya zile mechi ya Ahli wakaweka kipindi. Nimemuona anavyojisifu na anavyojitapa na anavyosema kwamba aliwakanda na ina nafasi kubwa ya kuwakanda tena.
Na ndio mgeni rasmi.
Na wamemuita mgeni rasmi.
Ndio mgeni rasmi.
Sio kama rais anavyozungumza hivi. Sio rahisi. Na mimi nilimshangaa sana kusema kweli yale maneno. Mimi ujue kawaida yangu, ukishasema vile mimi nikaitafuta kile klipu kile nikawatumia watu kina Mwanyeto, kina Dickson, kina Baka, kaambia haya shughuli. Nasikia mtu anatamba huyo. Sio rahisi hivyo. Sio rahisi hivyo, asichukulie rahisi. Kifluke mechi moja ukasema una kwanza kuna maneno mchezaji. Haya nitakuwa seme wasemaji kina Privadinho, sijui kina Mediali, mchezaji. Kuna mechi inakuja unaenda kusema maneno kama yale. Utakuwa dakika 30 baadaye umekaa jukwani, ile marking unafanyiwa. Sio kwenye benchi, jukwani. Unapigwa pini mpaka ujiuliza. Huwezi kusema maneno kama yale. Ni dharau kwa wachezaji wenzio. Ilitokea umefluke siku ile, umepapatua, ukapiga goli, basi tena usione wewe ndio mie na waamudu lini muamudu. Basi tukutane Jumapili. Kama yeye ile kauli, kusema kweli, I'm very disappointed kusikia kauli ile inatoka kwa kwanza mimi sikujua kama kumbe ni binadamu wa aina ile. Haya maneno waacheni wasemaji hawa. Akisema yule msemaji wa Simba, si ni wajibu wake. Akisema msemaji wa Yanga, lakini mchezaji kashughulikia dakika 90. Alafu mpira kuna siku ndio kaingia kwa kukataa. Na hizi mechi ndo zinachana fomu. Ukaingia kile control zenyewe hizi mnaomba Mungu wachezaji wenyewe. Ukipigwa ukagonga hapa kule, ukipigwa ukadribble kule. Kwa upi? We Chama afadhali sasa. Mpira najua kweli. Kibu unababaisha babaisha leo unaenda kusema maneno kama hayo.
Kwa kumalizia hapo pia ulishai kusema kiungo Fabrice Ngoma na vyuma. Vipi unakiona kiungo chake mpaka hivi sasa? Vyuma unaviona vipo?
Vyuma vipo. Anacheza eneo la peke yake. Peke yake. Wewe ushaona yule jamaa Mungu kwanza alitukiri ni mchezaji mzuri, ana maarifa
No.
Ana akili, ana maarifa.
makubwa, sio madogo, makubwa. Keshajijua mimi vyuma hivi sigongani na mtu. Anakaa peke yake, anapewa, anapewa, haingii, hamna nusu kwa nusu na ngoma, ushaona wewe? Hakubali. Akiingia tu nusu kwa nusu Mloganzila. Akiingia tu Mloganzila anataka kuvirekebisha Zenati. Hawezi kubali kuingia. Very intelligent player. Lazima nikiri. Very very intelligent player.
Ana uwezo mkubwa, yani yeye anacheza katika eneo lake na anajua, alafu hapotezi mpira kirahisi. Hapotezi mpira kirahisi. Tuna dabi nzuri tutaiona kesho kutwa. Nataka nione bato ya katikati pale. Ngoma nani? Ngoma na Kanuti, huku Aucho pamoja na Muda.
Kanuti, Khalid Aucho.
Kutakuwa na shughuli kidogo, sio jambo jepesi pale katikati kutoka. Kitu ambacho Yanga wanajivunia kwenye mechi ni ule utatu. Max, Pacome na Aziz Ki. Hii kitu hii ndio inaenda kumaliza mechi. Yaani sio kwamba hawa watu watatu ni hatari sana. Kwa hiyo kuelekea hiyo mechi mimi natoa nafasi kwanza kwa Yanga kama timu yangu, lakini ukiangalia na aina ya wachezaji walionao, lakini sio mechi rahisi. Dabi haijawahi kuwa mechi rahisi. Na Kibu tumekusikia mzee, na tumewapa salamu kina Mwanyeto, kina Baka. Baka tumemwambia Baka, Baka, nasikia huyu bwana, tumemtumia salamu zako bwana Kibu. Unaitwa mkandaji we? Basi tukutane Jumapili. Tumekusikia ututuambia Young Africans.
Mimi nikirejea kwenye dabi, tumeona wenyeji wenu ambao ni Simba wamefanya hamasa kubwa sana. Kwa upande wa Yanga nyinyi mpo kimya. Hii inamaanisha nini?
Yaani wafanye hamasa nini? Mimi niwaambie watu wetu, mnafanya hamasa nini? Yaani hamasa ili iwe nini? Watu mechi Yanga na Simba, watu wa Yanga wataenda tu. Hawahitaji kuhamasishwa katika mechi hii. Mechi ile wao ndio wenyeji. Yaani tufanye hamasa kwenye mechi yao? Wao walishawahi kufanya hamasa kwenye mechi yetu. Kwa nini sisi tufanye? Kama tudini tudani. Kama ulivyofanya ndivyo unavyofanyiwa. Hiyo ndio utaratibu. Yaani wewe mtu akikugonga konzi, piga konzi. Sio unapiga konzi naifakaa Yesu. Hapana, sisi sio Yesu hapa, wala sio Muhammad. Wao wamefanya bwana. Mwaka jana sisi mechi ya kwanza ni wakakaa kimya, na nimwambia vijana ni kimya nyuti. Tuone watapata. Sasa sisi tuwasaidie kuwapa hela? Hapana. Wapate katika njia zao, na wanaruhusiwa kufanya hamasa. Na mpira wa Tanzania bila hamasa haunogi. Mimi naona watu wengine wanalalamika, oh, unajua mpira uhitaji hamasa. It's not true. Huko Ulaya unasikia usemaji Ulaya kuna msemaji kwani wa Barcelona au Madrid, wana mifumo yao ya kuhamasisha, wana namna zao. Nimekwenda hii mechi ya juzi ya walikuwa wacheza wale FC Heracles, si na timu gani iko Holland. Yaani katika ule mji wanachofanya wao, mabango siku mbili kabla ya mechi yanaandika ile mechi, yanaweka hiyo mifumo yao. Sisi hatujafika mifumo hiyo. Yaani kila nchi na mfumo wake wa hamasa. Kwa hiyo wanachokifanya wasemaji kuhamasisha ndio njia sahihi. Wanapita mule mule nilipopita mimi. Ukitoka nisipopita mimi huna pa kutokea. Lazima bila hamasa hamna mpira shehe. Yaani nataka mpira watu miaka nyuma hapa. Tuwe wa kweli kabisa. Benjamin Mkapa amefunguliwa 2007. Mechi iliyojaza ilikuwa ya kwanza tunacheza na Malawi, I think no, nadhani na Uganda. Mechi ya pili tukacheza na Mozambiki. Baada ya pale mechi iliyokuja kujaza ya bure, Yanga la TP Mazembe, full house bure ilikuwa, Manji katoa hela. Kwa hiyo haikuhitaji hamasa, watu wameambiwa tu leo bure. Mechi zote baadaye zikawa zija. Wakiingia watu 15,000, 20,000, icheze timu ya taifa, icheze Simba, icheze Yanga. Dabi ndio inajaza, ambayo hiyo ni kitu cha kawaida. Lakini mechi nyingine zote 30,000 ndio siku hiyo watu wamejaa kweli kweli. Lakini tulipoanza kuhamasisha tukawa tunapata watu 50,000, 55,000, 60,000, full house. Tumecheza mechi moja hapa timu ya taifa na Uganda, mpaka kwenye ngazi zile watu wamekaa. Tuliwafunga goli 3 kwenye ngazi, hakuingiliki. Ni kwa sababu kulikuwa unajua unapohamasisha unamfanya mtu kweli acha na mimi niende, acha na mimi niende. Sasa nakwambia, oh, mpira ufai hamasa. Waacheni hawa vijana wafanye kazi ya hamasa. Yule msemaji wa Simba, wasemaji wa Yanga, kazi wanaoifanya ni nzuri na sisi tunaiunga mkono kwa sababu inachangamsha mpira. Mpira huu wakiuacha, wakati mwingine hata vidongo vidongo wanavyopigana hivi ndio raha yenyewe.
Mpira mnakaa lazima kidogo mcharurane, lazima ili mradi tu ujue wapi pako charura, hili linafaa kusemwa wapi, hili linafaa kutosemwa wapi. Yaani huwezi kucharura kila mahali wala kila sehemu. Kuna baadhi ya maeneo unajua hapa hapa nafaa utani, hapa hapafai utani. Lakini ukiuacha mpira ukae tu umepooza kama zamani, wasemaji wa zamani kila Juma Ngondae sijui na Rashidi Mchata, utakwenda na maji. Soka la sasa ndio raha yake. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuhamasisha kwa sababu mechi hii tunaenda kucheza haituhusu kimapato. Kucheza fainali ya Confederation it's not easy, it's not a joke kama watu walivyokuwa wanataka tuamini. Sio kitu rahisi. Yaani kuna watu walichukulia kombe la shirikisho kwa sababu Haji ulisema kombe la loser. It's not. Simba wamecheza robo fainali mara 4 sio mara 3 hapo. Hawajawahi kufika nusu. Hata kama ile klabu bingwa Confederation Cup cheza fainali na giant kama USM Alger, alafu unakwenda kumfunga away. Yaani kama kungekuwa sheria ya goli la ugenini haifanyi kazi, maana zingeongezwa dakika. Na kwa jinsi Yanga walipoperform siku ile walikuwa wanakwenda kushinda tu. It's not easy. Performance yao ya msimu uliokwisha lazima wangeingia. Mimi sikuona hata ajabu. Yaani hiyo nilitegemea tuzo za timu bora ya msimu, nilitegemea kabisa kabisa kwamba Yanga itakuwa nominated. Nilijua huwezi kucheza final ya CAF alafu ukasema ni kitu rahisi rahisi. Kwa hiyo ile imewapa nafasi na kwa wenzetu ambao hawajaingia, nadhani kulikuwa na miaka hapa miwili mitatu, wachambuzi walikuwa wanaandika mara kwa mara Yanga ina la kujifunza kutoka kwa Simba. Sasa tunawauliza nani ajifunze hapa kati ya sisi na wao? Swali lile lile tunarudia sasa hivi, tujifunze nini? Sie tumo katika nominated za CAF na sio timu tu. Mayele alikuwa mchezaji wetu last season, kaingia katika tuzo mbili kubwa. Ya kwanza best player of the year, ya pili best player of the year kwa wachezaji wanaocheza ligi za ndani, ambao hiyo anaenda kushinda kwa idadi ya magoli aliyofunga na performance yake. Hiyo sina shaka. Ile best player of the year wa Afrika nzima anaenda kushindana kina Salah kule. Hata mimi simpi kura mbele, sitaki kuwa mnafiki. Yaani nikampe kura Mayele mchezaji bora wa Afrika? Hapana. Anastahili kushinda tuzo mchezaji bora wa Afrika kwa wanaocheza ligi ya ndani, lakini sio ile kubwa ile ambayo ndio tuzo mama. Ile wanapigania kina Salah, kina Sadio Mane, wanashinda katika mechi makubwa huko, wale wana deserve. Bado tumeingia katika kinyang'anyiro cha golikipa bora wa mwaka, ambao sio kitu cha mchezo. Hii haijawahi hata kuhusika. Anacheza ligi ya Tanzania. Ni heshima kwa sana sana. Yaani kusema kweli ni ile dhihaka dhihaka tu. Alafu mwaka jana Simba alipata tuzo ya goli bora, si ndio?
Kupitia Sako.
Kupitia Sako. Ilifanywa kama ni kitu special sana. Brother, kuwa umetajwa kuwania tuzo ya mchezaji bora wa Afrika aliwahi kucheza ligi ya Tanzania. Kwanza haijawahi kutokea. Jana niliandika usiku. Goalkeeper bora haijawahi kutokea. Timu bora, hiyo timu bora ndo kabisa haijawahi kutokea. Ni heshima kwa mpira wetu, na inaonekana sasa kuna mwelekeo sio wa mpira wa hizi club kubwa za Simba na Yanga. Yaani zinaonyesha kuna kitu hawa baada ya miaka miwili mitatu wanaweza kama waki maintain hii na kuwa na consistency. Maki sio mwaka huu mafruki, mwakani unapatua, mwaka huu robo finali, mwakani itakiwa kama vile unaona Mamelodi amekuwa na mwendelezo, soon atashinda ubingwa wa Afrika. Kama sio hii ya Super Cup basi anaweza kushinda ubingwa wa Champions League.